Mambo yenu kwenye show hizi ndo mna swaga zenu.
Mambo vipi?
What up, what up, what up my brother? You good?
Unyama.
Unyama mwingi. Ha.
Bado mnanukia harufu ya Dodoma.
Kabisa bado na utamu wa maamuzi nilofanya kama mjumbe wa Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Okay.
Ukitoa udamudamu mwingine, mimi ni mwanachama hai wa CCM. Yes, ambaye niligombea jimbo la Kawe lakini
Okay.
Ndio.
sikupata ridhaa ya wajumbe, nikaja nikagombea uspika. Fomu yangu ikaenda ikajadiliwa kabisa na mwenyekiti wetu ambaye daktari alijadili akaitazama, lakini sifa nikawa wa pili, sikuipata sifa. Kwa baada ya Dr. Tulia Ackson mimi nilikuwa wa pili.
Hey, niko hapa. Pole sana na safari ya Dodoma. Safari ilikuwa ni yenye matunda.
Sana sana.
Niliona wasanii kweli kweli walikuwa wengi, lakini pia na wewe tulikuona.
Kama influencer,
Unajua kwenye kama influencer. Sasa pale unaenda kuinfluence kitu gani Mwijaku?
au kijana. Sasa wewe ndio ulioni kwa sababu umenizoea.
Unaenda kuinfluence kitu gani?
Wewe ndio moja kati ya kitu ambacho tukajua kazi ya influencer ni kupeleka habari ya tukio linaloendelea sehemu husika.
Hebu niambie kitu unaenda kuinfluence pale. Sawa sawa.
Maanake mimi nilichokuwa nafanya kupeleka habari, masikio na macho yawe sehemu moja, na kazi yangu nilifanya vizuri dunia nzima, sio Tanzania, Afrika Mashariki, dunia nzima ilikuwa inafuatilia nini kinaendelea pale Dodoma, kwa sababu watu wengi mlikuwa mnajua kuwa Dodoma kinaenda kuchambuliwa ni kujua tu makamu.
Ndio.
Mnajua tu makamu, tunaenda kumjua makamu, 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 hapana. Sasa dunia ikajua kuwa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ulikuja na maamuzi mazito ya kuhakikisha kuwa tunawapata wagombea mwenza wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, rais wa Zanzibar, lakini na mgombea wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pasi na kusahau kuwa tutampata mgombea mwenza ambaye tumempata Dr.
Wa Tanzania bara.
Nchimbi, ataungana na Samia 2025 kupeperusha bendera na ilani ya CCM ya 2025.
Asante sana. Hiyo kazi.
Mimi nataka nikutoe hapo kidogo. Wanetu waje bwana, jamani leo throne imekuwaje leo?
Alikuwa anatugaia picha kitu gani
Alikuwa anatupa picha.
Kilikuwa kinafanyika
ambacho alikuwa ameenda kukifanya. Yes, safi sana.
Hivi ukikutana na mtu mtaani akakwambia Mwijaku, unajua kuna muda wago unazingua sana, unamzingua sana Alikiba, unatuharibia msanii wetu. Akiwa na maana ya kwamba yani kuna wakati mwingine huo uinfluencer wako unausema unaopiga paka, yani unakimbia mbio ndefu unapapita paka kwenu, yani unapitiliza.
Ndio.
Unamjibu nini huyo mtu?
Kwanza hana analolijua, nitamwambia huna unalolijua.
Okay.
Mimi uwepo wangu kwa mfalme rais ni faraja kwanza kwake. Alikiba anapenda kufurahi na mimi huwa namfurahisha muda wote, anapenda kucheka. Lakini la pili, Alikiba anahitaji uwepo wangu sehemu kubwa sana. Sema tu kuna baadhi ya mameneja wake nafikiri hawajui nini wanakifanya.
Baadhi ya mameneja, kwani Alikiba na mameneja ngapi?
Na ana meneja mkubwa mmoja na wengine wadogo wadogo, lakini mkubwa anaona kuna vitu anavifanya sipendezwi navyo.
Ndio.
Meneja mkubwa ambaye ni Aidan Charles.
Aidan ndo meneja mkubwa
Ndio.
Okay.
wa King Kiba. Kuna majukumu yake sehemu hayafanyi vizuri.
Kama yapi?
Of course msanii anatakiwa awe branded muda wote. Huwezi kumuona msanii anatembea hatua 15 anasimamishwa anaombwa picha afu meneja upo umekaa. Mimi nauvua
Ana hatua 15 zipi? Mbona sijakuelewa?
msanii hataki kutembea hatua 15 anasimamishwa na watu 20. Wewe upo, lazima uwe na mamlaka.
Alikiba amefanya hivyo lini? Hiyo tukio amefanya wapi?
Tulipokuwa Dodoma na kimeniuzi. Tukio ambalo limeniuzi.
Kwamba yeye kusimamishwa na watu.
Ambao yes. Kuna
Lakini pale si ilikuwa ni sehemu ya wazi.
atuzungumzie sehemu ya wazi, na sizungumzia nje ya uwanja, nje ya ukumbi wa JK.
Kila mtu alikuwa na nafasi ya nje kabisa.
Haruhusi kutembea hatua 15. Kwa mara ya kwanza meneja alimtembeza hatua 15. Na hii kupitia The Throne. Namuomba King Kiba kama msanii namba 1 Afrika Mashariki na dunia amwandikie barua ya onyo meneja wake. Sikupendezwa na hicho kitendo.
Kuna muda watu wanasema we ni kama mamluki, unafanya kazi na Alikiba, lakini watu wanasema sometimes unatumika pia kufanya kazi na Diamond Platnumz na huwa unalipwa.
Ndio.
Kwanza stori za we kulipwa na Diamond Platnumz ili uendelee kumtukana au kumchafua ili mambo yaendelee kuwepo pale na kufanya kazi na Alikiba, stori kwanza za kulipa ni za kweli kwamba unatumika na unalipwa, hilo moja. Lakini vipi unawezaje kuweza kufanya kazi na hao watu wote wawili ambao tayari imeshaonekana ni kama hawawezi kupatana?
Kwanza nikwambie, Mwambino hana hela ya kunilipa mimi.
Kumbe siku zote unaposemaga Mwambino unakuwa unamzungumzia Diamond.
Of course.
Aha.
Mwambino hana hela ya kunilipa mimi. Hilo la kwanza. Nikuhoji wewe mwandishi, mtu unakaa kwenye nyumba ya kupanga, Mimi naishi kwangu. Una endorsement za kushare, mimi na endorsement za kwangu. Yupi tajiri? Nikuhoji tu wewe.
Sasa mimi
Nimekuhoji kimaisha kawaida. Yaani unakaa kwenye nyumba ya kupanga, mimi naishi gorofani kwangu.
Inawezekana nyumba ambayo nimepanga mimi ina thamani kuliko hiyo nyumba yako.
Of course unaweza kuwa umepanga nyumba ina thamani, lakini yako.
Ila naweza kuafford kukaa hapo.
Kwani mimi kuna nyumba ningeshindwa kukaa?
Mbona hujakaa?
Kodi milioni kwa sababu nimejenga gorofa langu. Kwa hiyo mtu anaishi kwenye nyumba ya kupanga.
Na yeye
Mimi naishi kwenye gorofa yangu la bilioni 1.3. Endorsement zangu ni za kwangu. Nimewekeza kwenye mifugo, nimewekeza kwenye kilimo vya kwangu. Yeye ameshare. Utasemaje anaweza kulipa? Na kwanza ana hela gani ya kunilipa mimi? Kama anashindwa kuwalipa wafanyakazi wake ataweza kunilipa mimi? Ndugu yangu. Kwa lazima kuwe na mipaka. Mimi siwezi kutumika. Mimi ni chawa wa raisi wa Crown.
Sawa sawa.
Tajiri Alikiba. Moyo wangu upo kwake. Ukinichana mimi unamkuta Alikiba.
Kwa hiyo hata bila pesa, kwa sababu ni mapenzi uko nayo.
Ukimuuliza Alikiba juzi alikuja nyumbani kwangu kwenye birthday alizungumza.
Yeah.
Sijawahi kumlipa Mwijaku, ana mapenzi na mimi. Ile clip mliipitia nyie wakati anazungumza. Anasema since day one Mwijaku ana mapenzi na mimi, ananisupport kwenye mvua kwenye jua. Napenda recognition kama ile basi. Hela natafuta mwenyewe. Na ndio maana Ali akifika kwa watu sasa kwenye makampuni ataambia nyie mtumieni Mwijaku kwenye endorsement awape hela.
Sawa sawa.
Kwa mimi napata hela na enjoy. Ananinenea kwenye taasisi. Umeona? Kwa hiyo mheshimu mtu anayekutengenezea connection kuliko mtu anayekupa hela mkononi. Ali angekuwa ananipa mimi 500,000 milioni, angekuwa na faida kwangu. Lakini Ali ananipa mrija ambao nakuwa na ula mwenye kila siku. Navuta tu kila siku. Navuta tu.
Okay.
Sasa what if angenipa haya, angenipa milioni 2. Imeisha. Lakini amenitengenezea mizizi mimi nakula. Kuna baadhi ya makampuni nyinyi hamjui na saini mikataba mikubwa ni kwa sababu Ali akikutana nao ananinenea mema.
Sawa, Mwijaku.
Hakuna msanii anaweza akafanya hivyo kwa mtu wake anafanya naye kazi, anaogopa kuvukwa.
Sikia kwanza. Kuna clip ambayo imekuwa ni nzuri sana machoni mwa wapenzi wa burudani Tanzania, ya wewe kumkutanisha King wa Crown pamoja na Harmonize.
Ndiyo.
Kila mtu ambaye ameona ile clip alipendezwa na kitu ambacho amekiona. Ilikuwa vipi?
Hapa, mimi sijapendezwa Kwa sababu kuna namna nilimuona,
Wewe hujapendezwa? Okay, sawa, mimi nilipendezwa. Hebu niambie uliwakutanisha vipi?
Mimi hapa nilimuhoji meneja wa Harmonize Chopa.
Okay.
Nikamwambia kuna changamoto yote baina ya watu wawili, akawa ananikimbia. Aida ananikimbia. Nikawafuata wasanii wenyewe. Nikamuuliza Harmonize, una changamoto yote, una shida yote na Alikiba? Akamwambia Mwijaku, mimi sina shida na yule, ni legend bwana. Nikimuuliza Ali, una changamoto yote Harmonize? Akamwambia hapana bwana, mdogo wangu mimi nitakuwa vipi na changamoto naye? Mimi nilivyo vizuri. Nikagundua mameneja wawili wanawafitinisha hawa wasanii.
yani kwa maana ya Chopa na Aida.
Meneja Aidan na Chopa ndo wanawafitinisha hawa wasanii kuto kufanya kazi pamoja na kuwa wawili.
We Mwijaku bana, nisikilize mimi mtu mzima. Nilikuwa naitazama ile clip wakati Harmonize anazungumza na Alikiba na ilionyesha wazi kwamba Alikiba kuna vitu hakuvipenda.
Ndio. Alikiba ni mkubwa kuliko Harmonize kwa sababu kimziki amekaa kwenye mziki muda mwingi.
Hilo tunalijua.
Ndio maana Harmonize wakati anaongea naye akamshika mkono, naomba tukae nje tuzungumze. Yule ni kaka kwenye mziki.
Lakini Alikiba ni kama hakutamani kutoka nje.
Wewe ndio unasema hakutamani. Alikiba nilimwambia inuka.
Sasa ile picha si inaonyesha?
Video ya kwanza nilirekodi ni mimi hapa na ndio nilopost hii.
Yeah.
Mimi hapa nikaambia jamani, kinapikwa kitu hapa. Hapa kitatoka kitu cha sisi ama kitatoka kitu cha kula bata. Nani atamfunika mwenzie? Hawa hapa tayari wanazungumza, tutegemee jambo zuri. Wakainuana wakaenda nje.
Okay.
Nisikilize.
Nje aliongea nini?
Nje wakazungumza lini tufanye, akasema maamuzi hayo kwetu. Nikamwambia msiwashirikishe mameneja. Ndio maana mameneja walipokuja niliwafukuza nikawashika wenyewe wawili. Kwa sababu miongoni mwa watu ambao walikuwa wanawakabisha ni mameneja. Kwa hiyo nikaambia toeni kitu. Kwa hiyo sasa hivi makubaliano wanawasiliana wao wenyewe. Ngoja nikurudishe nyuma. Kulikuwa na birthday ya Alikiba ilifanyika kule tulienda Budia. Harmonize alipaswa kuwepo pale. Na mimi niliongelea akamwambia Mwijaku unakuja kwenye birthday ya King. Meneja Chopa akachelewesha kumpa taarifa Harmonize, akachelewa boti. Ali akajua Harmonize amenipunguza na hana adabu. Kwa sababu nilimwalika afu akuja.
Hapo
Harmonize akawa na shughuli yake akamwalika mfalme na alimpost. Aidan akamchelewesha akaenda shughuli imeisha. Naye Harmonize akahisi kakaangu anikubali.
Umeona makosa ya mameneja wawili wamepelekea changamoto kwa hawa wasanii kutokufanya kazi.
Au wasanii.
Nikikuuliza mimi, Alikiba ana sababu ipi ya kumchukia Harmonize? Hakuna.
Alikiba mchuki mtu yoyote, yuko real.
Harmonize ana sababu gani ya kumchukia Alikiba the legend? Lakini mimi hao wote ni marafiki zangu.
Yeah.
Sipendi unafiki. Ndio maana nikasema kaeni hapa. Na mimi hapa kupitia The Throne namuomba rais, namuomba na Konde, Harmonize amwandikie barua ya onyo meneja yake Chopa.
Yeah. Ni barua za maonyo tunataka.
Lakini pia Rais King Kiba amwandikie barua ya onyo Aidan meneja wake.
Bana sawa, mimi nataka tuachane hapo kidogo. Mahusiano yako wewe sasa hivi na Jay Melody yakoje? Kwa sababu Jay Melody alichukizwa sana na wewe kuweza kusema kwamba ameshuka kimuziki baada ya kufanya collab na Diamond Platnumz.
Aliandika.
Nikwambie kwanza mi
Na kwanza ulifikiria nini kusema vile Mwijaku?
sawa, ndio unipe muda. Jay Melody ni kijana wangu, nimempokea THT.
Twende.
Nimemchukua mikononi mwa Ruge. Mziki una fitna nyingi. Ulisikia Harmonize wakati anatoka uchafuni. Kuna siku aliombwa mkono. Alikwambia siri ya mkono ni nini? Kwa nini ukionekana unafanya vizuri anakuomba mkono na kolabo? Harmonize alisema airport pale. Akanifuata akaniambia nipe mkono tushikane. Lakini najua wazee walimwambia usitoe mkono, atachukua nyota yako. Hakufanya hivyo. Wewe nikuulize, usiwe mnafiki. Jay Melody katikati hapa kabla hajafanya collab na Mwambino alikuwa wa moto, watoto wa kike TikTok wanaimba nyimbo zake. Tu kweli. Wanaimba nyimbo zake, wanazinadi. Mimi Jay Melody nimekutana naye Mwanza, nimemfanyia promo bure, anakwenda kwenye show bure. DJ KG unakumbuka? Nashuka airport bure, nimefanya promo. Hawezi kupokewa kiudogo dogo kwa sababu najua uwezo wake. Lakini ghafla nilimwambia kuna pahala umekosea, nyota yako imepungua. Na mimi hapa, mimi ni mtu, mimi ni Mswahili. Kuibiana nyota kupo. Wewe ni mtoto mdogo, hujui hivyo vitu.
Nani?
Kuchukuliana nyota kupo.
Yaani nani mtoto mdogo? Bado sijakuelewa.
Wewe hapo.
Mimi.
Kuna vitu huwezi kuvijua.
Unanichukuliaje Mwijaku?
Mimi ni wa mkoani.
Sasa mimi ni wa wapi?
Kuchukuliana nyota kupo.
Sasa.
Nimeona kuna tofauti hapo. Kwa nini akifanya collab na mtu anamdampu?
Nani mwingine amewahi kufanyiwa hivyo?
Angalia historia, watoto walifanya na collab.
Na ndo taje.
Jux yuko wapi? Jux alikuwa wa moto.
Jamani, Mwijaku.
Jux si ndo huyu hapa mwenye Olufe, sio?
Sasa hivi ana trend kwa sababu ya mke wake tu. Asingemweka kwenye
Zuchu si anafanya naye collab kila siku au akiwa ni msanii wake?
she. Msanii wake haina shida, akikuona unakuja vizuri. Akikuona unakuja vizuri.
Mwijaku. Mwijaku unakuwa una chuki tu Mwijaku.
Mimi Mwijaku bwana.
Sina chuki.
Wewe mimi
Mwijaku una chuki Mwijaku.
Unafikiri kwa nini Mario kaamua kainua mapanga?
Mwijaku una chuki.
Mario imekuwaje? Kwani
Mario kainua mapanga.
Haya.
kainua mapanga hao?
Ataki sasa hivi, ataki mahusiano, ataki ujamaa, ataki shobo.
Hivi tukija kusikia collab ya Mario na Diamond Platnumz, wewe utaweka wapi sura yako?
Haiwezi kutoka, hawezi kubali kutoka. Hawezi kutoa. Kwa sababu anajua kwanza amefunikwa. Ile collab haiwezi kutoka kwa sababu Mario kamfunika Mwambino. Haiwezi kutoka mpaka itasimama kiama.
Kwani collab ni ya nani?
Collab, mimi nikifanya collab naye kama nikuomba, wewe unatakiwa uridhie nyimbo tuitoe. Usiporidhia utaniambia itoe lakini fanya na mtu mwingine. Ni sasa kama Wizkid alivyofanya show na nyimbo na Mwambino. Akakaa nao sebleni, siku atakuitoa ameona Wizkid kama mkubwa atakuitoa Wizkid management akasema huwezi kutoa sasa hivi. Msanii wetu kipindi alichoimba na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Wakaikataa, anao anasikiza mwenyewe na wenzie. Burna Boy alifanya collab na Harmonize. Harmonize kipindi anataka kuitoa, Burna Boy ni mkubwa, akamwambia no. Hiyo sasa hivi usitoe itanishusha. Anakaa tunaisikiza tukikaa kwenye mapato wenyewe.
Wewe nini kilikufanya uingie kwenye muziki wa Singeli?
Sio mziki ni wito. Mimi nimekaa THT miaka 10 na ujua mziki. Ni vile tu shughuli na shule ilikuwa inanipelekea na vitu vingine nikafanya utupe mziki.
Unaujua muziki Mwijaku?
Vizuri. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza. Mimi nilikuwa meneja wa Mrisho Mpoto, meneja wa Amini, meneja wa Barnaba kimziki. Nimewafundisha darasa la mziki THT. Ulize Mwasiti.
Umefundisha kuimba, watu wanaweza kuwa hawaelewi.
Kupangilia melody, kutengeneza melody na sauti.
Okay.
Hebu chapa melody moja hapa tuone.
Ya Barnaba au ya nani?
Nani? Chapa melody moja ya
Ya,
Yoyote ya kwangu.
kapela.
okay, ya kwako.
Umesema mama wewe ni wangu. Umesema mama wewe ni wangu, wakufa na kuzikana mcharo, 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 mcharo. Ulisema mimi ni wangu. Hiyo ni melody ya Bayati.
Okay, At least aniambie ni meneja wa Mrisho Mpoto, naweza kuelewa kwa sababu anko haimbi,
Wewe ndio ulikuwa unawafundisha melody.
Unajua
anaongea na hani afadhali, lakini Mwijaku
nyinyi mmeamua kuleta ujuaji na ushindani.
Hapana, mimi najaribu, mimi natamani kukufahamu vizuri zaidi. Nani anakuandikia mistari yako kwenye?
Nyimbo nimeandika mwenyewe lillahi rasuli.
Kweli?
Nipo studio, muulize Barnaba, muulize tulikuwa na Barnaba na nani pale. Kuna watoto wengi walikuwepo. Nimeandika mwenyewe. Hata chorus ya nyimbo yangu, hit song yangu ambayo sasa hivi inapatikana Audiomack, Boomplay, iTunes, kule kote unapopata hadi YouTube.
Okay. Yeah.
Niliandika mwenyewe.
Ulikuwa kwenye mood gani?
Producer, nilikuwa na mood nzuri sana.
Okay.
Nilikuwa na mood nzuri sana, alafu nilikuwa na mood ya maendeleo. Ndio maana nikaondoka na kitu kizito.
Safi.
Wewe unajipa nyota ngapi kwenye nyota 5 kwa wasanii wa Singeli?
Mimi nikiamua kufanya muziki wa Singeli niacha vitu vyote, hakuna atakayenishika. Watu watakufa njaa. Sasa kama unataka kina Dullah Makabila wafe njaa sawa. Mtu kama Dullah Makabila, yeye anawasengenya watu na kuwasema watu nyimbo zake zote. Kuta kucha anamsema mzungu. She, mwanamke hakutaki zai kishaondoka. Relax, weka mambo, fanya muziki. Ili akiki nyimbo yake lazima amtaje Zai. Ili akiki lazima amtaje mzungu. Vipi? Imba kama mimi.
Kwani mzungu ni nani?
Mzungu sasa umjui. Kuna mtu asiyemjua mzungu? Una.
Mimi kuna mzungu kichaa.
Zai mume wake nani? Zai Lisa mume wake nani?
Si Haji Manara?
Sasa mimi najua nini sasa? Mimi najua nini sasa? Wewe jibu nalo.
Wewe unaelewa?
Kwani?
Mimi kwa sielewa kwa sababu ukiniambia mimi mzungu mimi najua kuna wazungu wengi.
Kwa hiyo kutwa kucha nyimbo zake anawataja watu, analalamika, analalamika tu. Aimbe, mimi nishindanishe na kina Meja Kunta.
Okay.
Mshapata barobaro nishindanishe nao kwenye stage. No, I'm telling you serious.
Kwa hiyo na tumekuelewa vizuri sana. Kama huko ndo ulikoamua kwenda ni vizuri. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi yuko kwenye penzi jipya baada ya zile nguvu zako za kumtetea anti kurudi naye zikigonga mwamba.
Unajua huwezi kushindana na moyo.
Yeah.
Harmonize ni mshikaji wangu, alinipigia usiku akaniambia Mwijaku, siwezi kurudi kwa ex wangu tena.
Okay.
Japo tunaongea tuna mahusiano mazuri na kwenda kwao naongea na wazazi wake.
Baada ya kupost hivi mpenzi mpya.
Yes, siwezi kurudi kwao, nimeamua nibadilishe baba. Nikamhoji, wewe sio mpenzi wa hivi vitu, imekuwaje? Sio wa hivi vitu imekuwaje?
Mpenzi.
Akaambia my brother, ni maamuzi. Nimebadilisha mindset yangu sasa hivi napenda hivi vitu. Nikamwambia wewe ni mtu wa maini. Inakuwaje? 6x6 sasa hivi umekwenda 6x4. 6 cylinder double impact. Akaniambia naufuata moyo. Nikasema mimi ni nani? Uliopo ulipo tupo.
Oh yeah.
Hatuchami shemeji yetu.
Aya.
Okay.
Kuna shabiki mmoja aliahidi kwamba kama Diamond hatakuchukulia hatua baada ya kumlinganisha Diamond na Kusa, basi yeye binafsi atakuchukulia na atakutafuta kwa sababu unamkosea sana Diamond Platnumz kutokana na mchango wake mkubwa ambao ameuweka kwenye game ya Bongo Flava. Comment yake naomba niisome hii comment. Jamaa ilisema hivi: tumekuvumilia sana Mwijaku, ila unakuelekea sasa sio kuzuri ndugu yangu. Why kila siku Diamond, kwani hakuna wasanii wengine wa kulinganishwa na Jay Melody? Mimi binafsi naumia unapokuwa unamuongelea Diamond kwa mabaya tu kila siku, even if you are not his fan, lakini ni Mtanzania mwenzio, ana moyo kama wako. One day nitadeal na wewe Mwijaku, kwa sababu Diamond ana mchango mkubwa sana kwenye nchi hii.
Upi?
So usanii sio usanii tu, anatupa nguvu sisi wapambanaji kwa namna moja ama nyingine.
Naomba nimjibu. Naomba nimjibu.
Ndio mjibu hapa.
Mwambino ana mchango gani? Alafu anampa nguvu ya kupambana kupi? Wewe kama ulikuwasikiliza wazazi wako, hata mtu mwingine afanye vizuri huwezi kufanikiwa. Lazima uwasikilize wazazi wako. Uliambiwa usome ukakataa. Sasa hivi unataka eti kufanikiwa kwa sababu umemuona Mwambino amenunua gari na utafanikiwa kupitia Mwambino. Hapana, hakuna maisha ya shortcut. Hawa ndio wanapoteza vijana sasa. Eti mimi namwangalia fulani kwa sababu kafanikiwa mimi nitafanikiwa. Nonsense. Fata misingi mizuri, soma au fanya kazi kwa bidii. Full stop.
Mwijaku, hakuna ugomvi wote kumfuata mtu akawa role model wako. Kwamba mimi ninamuona Mwijaku anafanya
Kwa sababu kuna
Sasa wewe ukisema Tony 16 ni kigezo changu, mimi nikisema Tony 16 sio kigezo changu, kuna shida gani?
kitu alafu ninatamani kuwa, yeah. Hakuna shida, lakini sasa na wewe usiseme watu kwamba asiwe role model wake kwamba yeah.
Sasa huyu anasemaje? Sioni mazuri.
kwa sababu
Mimi sioni mazuri. Mimi ni msomi.
Yeah.
Lesa,
Ngoja nimalize.
Ngoja amalize
kuna watu watasema pia ni chawa, mbona
Sawa, ngoja mimi niongee. Mimi ni msomi. Mimi ni degree holder wa vyuo viwili, University of Dar es Salaam na Mzumbe University. Ni msomi.
Sawa sawa.
Ukiniambia huyu ni role model eti anafanya sisi tufanikiwe, kone kipi? Kone kipi yani?
muziki.
Kaukuta. Muziki kaukuta.
Yaani kitu kimeanzishwa kimebebwa na kina Mr.
Yes, ameendeleza.
Tuko, kina Solo Thang, wameubeba mziki wa Bongo Flava. Kina Marijani, sijui Majani, sijui Marijani nani, wameubeba mziki wa dance. Leo uje useme kijana amekuja inatumia kompyuta kubana pua, kubana nini, useme ni role model wako.
Hapana.
Huyo ni stupid.
MWIJAKU hapana.
Kuna watu wameumia kwa sababu ya mziki wa Bongo Flava. Mr. Two aliimba, anakuambia wakati anaimba Bongo Flava inaonekana uhuni. Unakumbuka nyimbo yake inaanza ile niko mikononi mwa polisi, maisha yangu bado ni mikosi. Afande, niko mikononi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.